Assalamu alaikum. Mimi kama mchezaji nasimama hapa kwa niaba ya wachezaji wenzangu. Tumejipanga vizuri kwa mchezo, tuko tayari kukabiliana na lolote lile ambalo linaweza likajiri katika mchezo huo. Pia sisi wenyewe tuna hamu ya kupata pointi tatu ya mchezo huu, na ndio kitu ambacho sisi kinatupa motivation kutokana na mechi ya mwanzo pamoja na wapinzani wetu hatukupata pointi tatu, tuligawana pointi. Hii inatupa sisi motivation kutunza nguvu na kujiandaa ili kuweza kuwakabili mchezo huu na kupata pointi tatu inshallah.
Maswali? Maswali?
Mkiwa kama wachezaji, mmezungumza ambacho kinawapa motisha kuelekea katika huu mchezo, ikiwemo kukosa matokeo mazuri katika uwanja huu kwenye mechi iliyopita dhidi ya wapinzani wenu. Ni kitu gani kingine ambacho mnaamini kama wachezaji mnatakiwa kufanya bora zaidi ya vile ambavyo mmefanya katika mechi mbili za robo fainali na nusu fainali kwenye michuano hii?
Kitu bora tunapokea kutoka kwa mwalimu, kwa sababu yeye ndo anatoa mbinu na yeye ndo anatupa maelekezo tuweze kufanya vizuri. Pia kitu chingine na sisi wenyewe kwa tayari kupokea nini mwalimu anatupa, lakini tunaamini kwamba tukipokea 100% kile anachotupa mwalimu ndio kitakachotusaidia zaidi kuliko hata kile ambacho tunataka kutumia sisi. Sisi kama wachezaji tunaamini kwamba mchezo huu siwezi nikasema utakuwa ni mchezo aina gani, kwa sababu hujui na mpinzani wako na yeye amejipanga vipi. Lakini kama atakuja vile vile kama alivyokuja mwanzo, tunaamini tutapata tu pointi tatu inshallah.
Swali jingine?
Kama wachezaji kuna mambo mawili yanauweka mkubwa kwenye mchezo. Kwanza ni dabi baina yenu dhidi ya Simba, pili ni fainali ambayo lazima mshindi apatikane. Kipi mnazungumza kama wachezaji kuhakikisha kwamba mnakwenda kufanya vizuri, lakini mashabiki wanapata furaha katika mchezo huu?
Dabi imejulikana kama dabi tayari, imeshakuwa dabi. Lakini ukitoa dabi kuna fainali. Fainali ni kuna trophy pale nagombania. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunataka ile trophy ya kutuheshimisha sisi pamoja na mwalimu wetu hapa. Kwani tuko tayari kupambana 100% tukachukua ile trophy, ndio itakayotuheshimisha sisi na ndio dabi itaheshimika.